Kwa walinganizi wanaolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni juu yetu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqullah, ittaqullah ayuha duat. Leo kuna kamtindo kameanza katika mujtamaa wetu wa wanawake kuitwa katika makongamano, kisha wakaja maduati bila ya kuweka pazia baina yao na wake za watu. Waume nyumbani mmewaacha wake zenu waende wakasikilize, mkidhania kuwa waenda katika mihadhara wafaidike katika dini yao. Kisha asimame mlinganizi bila ya hijab. Kuna binti za watu, kuna wake za watu, mwasimama mbele yao moja kwa moja, na wengine hawajui hata kujistiri. Hii ni hatari, ibadallah. Ikiwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah asema wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, mnapoomba haja yoyote basi waombeni kwa nyuma ya pazia, na hawa ni wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhalika atharu liqulubikum wa qulubihin, kufanya hivyo ni tahara zaidi kwa nyoyo zenu na zao, ikiwa hawa ni wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin. Allah atoa amri kama hiyo, vipi wanawake wengine? Ibadallah. Na mwanamume anayempeleka mkewe katika sehemu kama ile, chunga ndugu yangu, maadamu wajua kuwa sehemu kama ile ni ya watu ambao hawajali stara za wake za watu wala hawajali stara za banati za watu, ni haramu kwako wewe kumpa ruhusa mkeo kwenda mahali kama pale, ama utakuwa ni dayuth, tarda alkhubtha fi ahlik, waridhia uchafu kwa mkeo, waliyadhu billah. Mwanamume ajnabi asimama mbele ya mke wako na pengine havai niqab, amuona, huna ghera katika moyo wako mwanamume. Ni mwanamume wa aina gani ambaye hana ghera? Ibadallah, ibadallah, huu mtindo utakuja kuleta balaa. Hakuna jambo la huyu ni dadangu katika Uislamu. Ni kweli ni dadako, lakini hakuna uhusiano wowote baina ya shekhe na yoyote akasema my sister in Islam. Hakuna kitu kama hicho. Subiri my sister, utakuja kusikia habari zake. Ibadallah, ittaqullaha fi ahlikum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa jamaa zenu, chungeni wake zenu wanapokwenda, chungeni banati zenu wanapokwenda, au sivyo mtakuja kuuma vidole vya majuto, waliyadhu billah. Walhamdulillahi rabbil alamin.